Naam, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza. Hii ni Baraka1 TV kutoka DRC na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka DRC. Tuko tarehe 9 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja tuweze kuwasiliana. Jamani, ni kipindi cha maelezo pamoja na habari, na tuliweza kuzungumza, nilisema asubuhi kwamba tutadiscuss mambo yaliyoendelea kwa Bushwira, ambako mtu wetu wa karibu ameweza kwenda kutembelea kule Bushwira na kuangalia jinsi mazingira yako na nini ambacho M23 wako wanafanya na walifanya nini pia. Katika vitu ambavyo walifanya ni kuwaua watu wawili wa familia moja, na wanadai wanaua mtu wa familia moja kisha wanaambia familia ilipe $500 ili waweze kuzika ile maiti. Ndio sio alifanya Bushwira hivyo. Unaona? So ni mambo ya kusikitisha sana. Yaani kijana ambaye alitoka sasa, hapana, sitalala peke yangu, mnaenda nilale nyumba ya mzee. Unajua kwa village kisi kuna kuaga. Kijana kuna nyumba yake, mzee pia nyumba yake. Sasa anasema nono, ifu tuende tukase wote na mzee fasi moja. Ili kutoka kwenda kwa mzee wake, magaidi wanakuja wanagonga gonga pale, sasa jamaa anatoka aje angalie wa nini kinaendelea hapa ti. Kisha anambia hamtazika mpaka mlipe sensa. Wameiba, wamepora mali za wananchi, wamepora vitu. Wananchi wamekimbia, wamewachia Bushwira. So ni jambo moja la kusikitisha ambalo magaidi wa M23 wako wanafanya. Na hili swala la Kaniola pamoja na sehemu zingine tutalizungumzia baadaye. Lakini kwa sasa hivi kwanza nataka nikuonyeshe jinsi Bushwira ilivyokuwa na nini ambacho kilifanyika. Sasa kuko ndugu yetu wa Baraka1 TV ambaye alienda kutembelea pale na tuliweza kuzungumza naye marefu sana. Nitakupa nafasi ya kuweza kusikiliza nini ambacho kilifanyika kule Bushwira ili uweze kuwa vizuri. So big up kwa wote ambao mko mnatusikiliza, King Sele, Jide Kizenga Tembele, big up sana, Kizabe Ayeba, big up sana, Mashaka Ayamba, Emmanuel Mwang'ombe, Sani Ramadhan, Da Irene, Da Feza Da Letetia, Asokolo Ayamba, Kizabe Ayeba, yeah. Mko wengi sana, wengi sana ambao mko mnasikiza. Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini. Kwa hiyo tusikize hii hapa alafu tutakuja kuzungumza mambo mengine.
Habari zako?
Sisi huku bwana tuko wazima, labda za kwako kule.
Eh. Ewa, tunashukuru Mungu bwana, tungali napumua bwana.
Aha. Sasa mambo wanasema hayo kwanza, safari yako ilikuwa?
Ewa, na safari ni ndefu sana tangia jana mpaka saa hizi niko natembea mjini, nachoka.
Pole sana.
Antuka mambo ni hatari kabisa.
Ah.
Jana nilitembea, jana nilitembea nikakuta baka huko kwanza walikuwa na mitingi ku groupement, walifanyisha mitingi jana groupement, telemaki watu walikuwa wa mingi, bakawaambia babaziki groupement Bushwira, groupement Bushwira pale kulikuwa nataka installer des groupements mbele bakuwa na bakukuzi.
Groupement gani hiyo walifanyisha? Aha.
Bo ni mwingine yeko deja iko zone rouge, hawezi kupata photo, hawezi ita apele vi juu ni mwingine ni yabo tu, hamuna tena bakaji ni yabo Bushwira centre ni yabo bonyo wana occuper deja mwingine ya Bushwira centre.
Ah. Bakao kwa peke ndio Bushwira Centre.
Bakao kubo peke.
Aha.
Jana mitini walifanyisha, kulikuwa population batu kidogo, habafikia hata 15. Waambia barudie, bajogelee nabo ni watu saa bengine. Bakawambia likiwezekana leo ndio siku ya leo sasa, siku ya tano mpasha weka groupement mais yawezekana habikutenir. Bo nikapanda mwingine na niko sispe na niko boga mingi weke mwingine ko vile ko kukuwa na kaboga kidogo.
Yeah.
Nikafika kwe banatia ba yabo ya kwanza ni chini ya dispensaire, banajenga banachimba position kwa unayo system ya vile yabo ya vile. Jana kufika ku dispensaire fale bauliza nenda wapi, nikwambia kichwa kuniluma, nilikuwa ku mariage ku voisinage, nilifanya kichwa pale ku dispensaire pale
Mm.
banipe hata paracetamol ndio nione kufranchir kubatambuka kwebako juu ni bengi sana kule hakuna tena, hakuna tena mtu.
Mm. Mm.
Sasa nilifika ku dispensaire nikakutana munganga mmoja pale, tukaongea naye nikamuhoji, akanijibu, kaniambia kwanza waliwaambia kitu ya bana yuke batu mwingine ni ba mzalendo, abayua différencier qui est mzalendo qui n'est pas mzalendo. Na ingine boga banayua batu wote washakimbia mwingine pale banyi bajogelea bayuwe baongee nabo me bali bakimbia. Baba kawambia mwe batakutana ye na mupanga, jembe, telefone ile ni ma arme blanche kwa bo banaweke bazalendo kwa mtembea na bile gojo mabonda boda. Kwe banatia barrière yabo ya kwanza, position yabo ya kwanza na Kaburunguse ni ya quelques mètres, pas même 15 minutes unaweza pafika kwa barrière ya kwanza iko na ya pili Kaburunguse ni presque 15 minutes mtu anafika, 15 minutes anafika. Tena ke Kaburunguse ni kukilima, et puis Kaburunguse mtu anaingia Nyakaziba, Nyakaziba mtu anaingia directement mu Kahuzi-Biega. Banaweka defense pale ile position banachimba kiaonekana mume droite ya ile kilima pale banatia bengine ingine position atelke pe benzetu kawa wanaweza kuya hawezi baona meabo banaweza baone pe banachomokea banabapigia iko sasa presque katikati. Nikachunguza vile nikaote ni nao ni hatari ku bakwetu me kwa hatari me bataiwa tu na babapatia information yote jinsi.
Yeah.
Jana kwa sikurudia tena njamo mara pili, umeona jinsi ingie kwa zone rouge, sikurudia tena njamo mara pili. Ilikuwa devie na kutana mwingine atuka batu banateseka kuhama matesware banahama.
Mm.
Na bebiko bana résister na bebiko na résister bako wanatoka munyumba ma 17 banaenda banarudia ma 9 juu habayue sana wakati masasi itapigwa.
Sasa nilikuwa Itapigo ya.
Me cha kushangaza sana baswandiza banakia gomboa batu ba libérateur.
Mm. Mm.
Jana nilikutana balipie mungini madende, masungura, makuku bona kama wanadundika fasi mwe manguruwe habina bati mofro uwa uwa. Sasa tunajiuliza sasa, watu wanakimbia juu ya boga, leo watarudia, tutakutana sungura munyumba, dende munyumba.
Mm.
Siku za usoni ni rentrée scolaire, anaweza zichele sungura na uzia watoto makae, uniform, bale bakahoko banasakaje mugini mukera.
Ya.
Mungini ya Bushwira ni zone rouge
Donc Bushwira nzima kenye balifanya ni pillage systématique na watu bakawakimbia mwingine, banabakia tu wakaoko ndo bamingi mu mwingine na gisi uliwaona selon armement, biko na armement za aina gani na aspect physique yabo, eske ni bamingi kati yabo ni bakongolais ama ni barwandais kabisa, ukiwaona tu aspect physique?
en tout cas ni mungini di Bo aspect physique gisi nilibaona kwa kufanya utafiti biko na maarume kabisa, tuka banakuya banayua mission abo banakia pigana, tutakutana adui juu unaweke bakapa na Twitter banaita bazalendo ndo adui.
Baadui. Ni baadui.
Alors nikutana ntuka biko na maarume, kuko maarume kabisa bana installer pale na ni ba mingi Juu saizi niko na wandugu wengine niko na nao, nilikutana masura niliona ni bamingi ni bakongomani, bamingi ni bakongomani, na ndio hao wao kwa naonesha njia.
Mm. Mm. Naje. Ah. Donc benye balingia makote ya Bushwira ni bale bale bandugu yetu bakongole benzetu benye baliingizwa mu M23 na bengine benye balingia volontairement na kwenda na abolisha manjia ndio biko kule juu ni maeneo ya kwabo. Donc tuseme ni batoto ya maeneo ya Kabare huko huko benye banajua mwingine mzuri.
Ndio. Nilikutana balingiaka juzi, balisha kwanza batu mbili wapiga masasi lendi usiku, baliingia mumungini bakaambia watu hapana kukimbia.
Mm. Mm.
Ifale mtu mmoja akatosha matela mumwake akaingia mwa babake akasema ndaingia fasi mwana mzee selienea kama selo utafiti ilipata ilienea ma 23h30 bakaingia kumulango nyumba ule bwana, bakaanza force kwa kuingia.
Mm. Mm.
Efe alitoka nje bakamupiga masasi pale pale na akapotea na akakufa.
Mm.
Ndugu yake sali sikia wanapiga masasi mulupango wabo, kwa naye pale pale akachomoka, bakamtia za mumigulu mumagoti, alifariki jana kwa hospitali general.
Mm. Mm.
Wasikia wapi? Na bakakatala hata population sinye pale kwa kuzika wale watu, bakalazimisha ile uzika watu balipo la ujite mtoko banamuua siki wako umulipe $500.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Alors mukurudia sasa nilikutana na mwenye walikamata ni chef de village nani Mujungwe, chef de village Mujungwe wa sous village Bushwira centre, aliko wanatia baki posta wa kwanza kwa kumoji, akasema kama baliingia mumungini ifale batoto basikimbie, me ye akameza roho saa ya naume akabahoji
Eh. Mm. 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 Mm.
fe ya kubahoji, bakamuuliza sasa mnatukimbia kwa nini? Kawaambia no, tupakimbia juu mulikuyaka mukazi ya liberation me nyinjo muna Chirunga mfanya massacre, muendelee kufanya massacre Bushwira, muliingia juzi, munaingia mnayua nyinyi hamuko ba libérateur, mais munatia njo.
Mm. Mm.
Bakamwambia sasa mnataka tufanye nini? Ingelikuwa nayua munakia libérer batu hamungiliua hamungelipie juu tunaishi huku kwa mlimo kwa ufugo, hatuna ingine activité Bushwira.
Mm.
Mais sasa nyinyi mnaingia kwa mtu mnabeba kuku, dende, sungura, mbuzi, hata ng'ombe walichinja, hata ng'ombe walichinja moshe.
Mm. Mhm.
Na makala likutana banamuke biko ndani ya makako na ogotele makala banatafunga bapeleke bagira kuuzisha, bakapiga bale mbili one kwa kubadisperser, bakaingia pale bakafunga ile makala bakaibeba.
Mm.
Donc ni pillage systématique Bushwira, haina hakuna kisi mtu tunaweza kusema nini Bushwira mon cher. Zone rouge make usikie tu.
Okay. Bo, sawa sana, sawa sana. Na sasa hivi sasa unavoona dalili za hao watu eske wako na objectif ya kuavancer gisi biko banapangilia kuavancer ama juu balitangaza juzi batatoa majeshi Goma, baavancer fasi zingine. Dalili za uliona eske bataavancer ama?
Bwana Rajabu, kubisi mimi naona watu jana na leo.
Mm.
Jana kwanza niliona gari munane zabo ziko zinaingia mumungini zinayala mamunitions mingi napanda, bana renforcer chakula, bana renforcer kila kitu.
Mm.
Balifanya bujanja balikuwa tia dépôt ya biabo fasi wanaita Tungano epe Tungano, balivitoa bakabirudisha tena maeneo ya hospitali Mkongola. Me gisi nilibaona na gisi bako kwa sasa habakuya munia kusema tunakuya me tutarudia kesho ama kesho kutwa, biko munia ku avancer parce que biko bana multiplier.
Mm. Mm.
Jana liona ilikuwa plus ya 2000, Leo sasa sisi kwa kusabia tunaweza fika ma 3000. Sasa biko na force kesho kutwa habana nini ya kurudia. Na ingine tutajua bwana Raja, Munyarwanda ana nyama mingi ya kutumika. Kongomani bajinga. Weke na Kongomani bajinga ni wale wale washenzi wanaitwa Wakongomani ni mushenzi. Leo kama anaweza leta Munyarwanda bamupe ruta abaoneshe njia kwa banaweza pitia. Ile ilikamata shiba Kongomani akila pekero wanatashi retire mu centre ville ya Goma ba polisi ndio tulisikia ile. En tout cas hapana.
Okay.
Gouvernement yetu irenforce babiane bazalendo, wapatie munitions, wapatie chakula, bapija bakaho. Munyarwanda Rajab, nitafika wako nikuambie toka mshambo lako, mimi ningie mshambo lako na bibi yako utanikamata eh.
Wawa.
Sinjoi akili kukamata aba kaho. Inawezekana.
Si tunapigana bwana. Tunapigana.
Ni kupigana ndugu yangu, ni kupigana.
Tunapigana. Sasa huko na nini kenye unaweza sasa kuambia vijana bajene yetu benye biko banajifungia fungia mu manyumba yao huko matite zingine banaachia bachache mkizalendo, unaweza kubambia nini juu ya kuadere mu bazalendo ili kuongeza effectif na nguvu?
Ndeza ambia ba vijana en général Sud Kivu, Nord Kivu, groupement Bushwira en particulier kwetu tunapatikana kwa saizi, kuambia bakiingia mu M23 bana force inchi kuanguka, habasaidie kuinchi, bakiingia ku bazalendo itasaidia inchi kusonga mbele na kupiga adui tunamondoa kwenye udongo. Parce que hii ni budongo, hii ni budongo. Munyarwanda leo akituvamia akitujere kateseka. Sababu ama tunaona jinsi watu wanakufa mingi Bukavu leo, kesho, kesho, kila siku watu wanauawa, wanaporwa, wanabaka wa mama zetu, wa dada zetu. Hakuna mtu mwenye anaweza kutoka kama yuko na akili itika atumike na bakahoko. Ama sio watu wa kusogelea ndugu yangu, sio watu wa kusogelea ndugu yangu.
Okay. Yeah, sawa. Nashukuru sana kwa muda mengine tutaendelea kuwasiliana kwa hali yenye iko inaendelea huko Bushwira.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, Sawa asante sana. Hayo sawa, asante sana. ndiyo mambo yaliyofanyika huku maeneo ya Bushwira, licha ya hapo mwisho mwisho unasikia mtandao kidogo ulikuwa unasumbua sumbua, lakini ndio jinsi mazingira yalivyokuwa huku maeneo ya Bushwira. So karibu sana na tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi. Mengine pia tukutanane saa 9 ambako tutazungumzia sehemu mbalimbali ambako mapigano yalifanyika na nini ambacho kilikuwa kiko kinaendelea. Kwa hiyo usitoke pembeni ya TV yako.